Katika wilaya ya Songea tuna halmashauri tatu, mojawapo ni manispaa ya Songea. Na hapa katika manispaa ya Songea kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha kutaka Songea iwe jiji. Sasa miongoni mwa sifa ambazo zinaweza zikawezesha Songea kutoka katika hadhi ya kuwa manispaa na kuwa jiji ni pamoja na idadi ya watu. Ukiangalia sensa ya watu na makazi ya kipindi kilichopita, inaonekana watu waliopo katika manispaa ni ndogo sana. Ukiangalia hata taarifa mbalimbali na za kimataifa, Songea ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi kubwa sana barani Afrika, na hiyo inatokana na shughuli zenyewe ambazo zinafanyika, shughuli za kilimo, shughuli za uchimbaji wa madini mbalimbali, lakini pia na makaa ya mawe. Kwa hiyo watu wote wanaofanya shughuli hizo wengi wanaishi hapa manispaa. Kwa tunaamini kabisa katika kipindi hichi ambacho tunafanya sensa, tutakwenda kupata idadi halisi ya wakazi, na hiyo itatusaidia kukamilisha kigezo mojawapo muhimu ambacho kinaweza kutupelekea kuwa jiji. Lakini ukiangalia halmashauri ya wilaya ya Madaba ambayo iko kilomita 120 kutoka makao makuu ya wilaya hapa Songea, lakini kilomita 156 kutoka mpaka wetu na wilaya ya Njombe au mkoa wa Njombe. Unaona kabisa halmashauri ya Madaba wananchi wake kila siku wanasema sisi tunataka kuwa mamlaka kamili, tunataka kuwa wilaya. Tunakadiria kwamba Madaba ina watu 58,000, lakini sasa tutakapofanya sensa tutaenda kujiridhisha na idadi halisi ya wakazi wa Madaba, na kwa vyovyote vile huduma za kijamii ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuwezesha. Tunalo jengo la halmashauri, tunalo hospitali kubwa ya halmashauri, tuna vituo vya afya, tuna zahanati za kutosha, tuna miradi mikubwa ya maji, tunazo shule za msingi katika kila kijiji, tuna sekondari katika kila kata, na sasa tunamalizia sekondari moja ambayo itakuwa kubwa na aina yake ambayo Mheshimiwa Rais alituletea milioni 400 kwa ajili ya kuijenga. Kwa hiyo tunaamini kabisa ziko sifa ambazo tayari Madaba na yenyewe kama halmashauri imeshazifikia ili kupata sifa ya kuwa wilaya.